Safi, yaani kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia, inahusishwa moja kwa moja na uharibifu wa mazingira. Ndugu zangu Wanasongwe, takriban hekta 469,420 za misitu hukatwa kwa mwaka kwa ajili ya kupata kuni na mkaa. Hekta zaidi ya 400,000 ni ndogo hizo, ni nyingi sana. Ili upate miti uchome upate mkaa, matokeo yake tunachochea ukame nchini pamoja na athari za kiikolojia. Lakini tunapelekea sasa athari za mabadiliko ya tabia nchi, yani climate change effect. Utaona joto kali, ukame, mvua nyingi kupita kiasi, mvua zisizotarajiwa. Nasema mwaka huu mvua zimechelewa, mwaka huu mvua zimewahi. Ni athari za mabadiliko ya tabia nchi. Wakati mwingine tunapata baridi kupita kiasi, wakati mwingine tunapata mlipuko wa uvamizi wa magonjwa na mimea. Tumeshasikia hata kwenye kilimo cha nyanya kuna mdudu anaitwa kantangaze. Kantangaze, mshasikia? Natoa mfano hii kwa sababu Wanasongwe ni wakulima wazuri sana. Yule mdudu kantangaze ni matokeo ya uharibifu wa mazingira. Na mimea mingine kuna mmea unaitwa kongwa. Kongwa weed. Majani fulani kutoka pale Dodoma yanatoa maua meupe. Ni mmea vamizi. Na mmea karoti tena umeibuka kule Ngorongoro. Viumbe vamizi, mlipuko wa magonjwa. Juzi tumekimbizana hapa na corona, mara kipindupindu, leo tunasema homa ya nyani, monkeypox, sijui mpox. Magonjwa yanalipuka kwa sababu tumekata miti, tumeharibu misitu yetu. Tukikata miti kwa ajili ya kuni na mkaa, tunakuwa tunaharibu tabaka la ozoni. Naomba tuangalie ili rufu single, sio single, hii rufu. Unaona hii rufu ilivyokaa? Sasa ili Mungu alipoumba ulimwengu akaweka tabaka la ozoni kama hii ilivyokaa hii. Sasa tukichoma kuni na mkaa tunalitoboa toboa. Tukilitoboa, na kwa nini inatoboka? Kwa sababu ya ile hewa joto tuliyozalisha, au tunaweza kusema greenhouse gases emission. Tunatoboa. Likitoboka ili anga huku juu, kwa sababu ya moshi unasababisha kuchoma mkaa na kuni, tumeharibu tabaka la ozone. Mwanga wa jua ukipiga kule juu kule unapita moja kwa moja na kuja ardhini. Ukija ardhini, wakati unapanda sasa ndio unasikia mvua kali, El Nino, kimbunga, ukame, baridi, joto. Kwa sababu lile tabaka la ozone lilikuwa lina kazi ya kutukinga sisi, sasa tumeliharibu. Lakini lingine, sote tunaufahamu mti. Mti una matawi, si ndio jamani? Tunapokata yale matawi yale ili upate kuni na mkaa, mvua ikitoka huko inaenda kwa spidi ile ile ardhini, lakini yale matawi yamekuwepo yanapunguza ile spidi. Matokeo yake mafuriko, matokeo yake miundombinu inaharibika ya barabara na majengo mengine, matokeo yake mlipuko wa magonjwa. Ni kwa sababu tumeharibu mazingira. Tukichoma kuni na mkaa, tumezalisha hewa joto kwa wingi, yaani carbon emission imekuwa ni kubwa. Matokeo ni haya. Lakini kuna viumbe hai vingine vinategemea ule mti. Ukipumua huwa unatoa oxygen. Ndio maana ndugu zangu Wanasongwe, ninyi ni mashahidi. Watu wengi huwa tunapendelea kukaa chini ya mti.
Ngoja nipumzike hapa chini ya mti kidogo, nipate hewa kidogo. Bwana wewe, nikwambie, sio wewe. Ni ile mti unapopumua unatoa ile oksijeni, inakuita, inakuita, Christina njoo hapa, njoo hapa, hata kama umeshiba na usingizi kanakuja. Ni kwa sababu ule mti unapumua unatoa ile hewa ya oksijeni. Sasa wewe ukiukata kwa mara moja, umepoteza ile hewa ya oksijeni, umeweka kaboni ili upate kuni na mkaa. Mti ambao umepandwa mwingine umekuwa kwa miaka 10, miaka 20, miaka 100, miaka 50, wewe unaokata kwa dakika moja. Inauma sana, inauma sana. Mti ni kiumbe hai, tuitunze itutunze. Tumeyashughulikia mazingira kwa kukata miti, na yenyewe yanatushughulikia sasa hivi. Uongo kweli? Yanatushughulikia mazingira. Tuondoe visingizio, kila mtu ana wajibu wa kutunza mazingira. Athari za kijamii. Mama huyu akienda kutafuta kuni porini hukumbwa wakati mwingine na ukatili wa kijinsia, lakini wakati mwingine mama huyu hudhuriwa na wanyama wakali. Wakati mwingine mwanamke huyu hukanyaga wadudu wakali wanamuuma au nyoka. Lakini mama huyu hukosa fursa za kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo masuala ya kisiasa. Lakini mama huyu macho yakiwa mekundu huhusishwa na imani za kishirikina. Lakini mwanamke huyu ambaye tangu asubuhi yuko bize, akienda kutafuta kuni akichelewa, kwa sababu wakati mwingine akienda porini kukata miti kutumia takriban masaa 6, akirudi mume anamuuliza ulikuwa wapi, au ulikuwa na mambo yako mengine. Wakati mwingine anapigwa, na wakati mwingine ndoa kuvunjika na watoto kupata shida. Wanawake oye! Wanawake uongo kweli? Tunaambiwa wewe umechelewa kwa porini, ulikuwa na nani muda wote? Tunaambiwa kumbe zile kuni naleta na yeye yale. Athari za kiuchumi. Athari za kiuchumi, mama huyu akienda kutafuta kuni hutumia muda mwingi sana kupata kuni, muda ambao anaweza kufanya shughuli za kimaendeleo na kujipatia kipato, na hivyo familia yake kusimama. Mama huyu akitumia nishati chafu kwa wiki kutumia takriban masaa 7 kupika. Mama huyu wa Tanzania akitumia nishati safi ya kupikia kutumia takriban saa 1.5 kwa wiki kupika. Nishati safi oye! Sasa akitumia nishati safi atapata na ule muda mwingine wa kufanya shughuli za maendeleo. Athari ya kielimu, na nashukuru leo tuna walimu hapa. Nishati chafu ya kupikia inashusha taaluma. Kwa nini? Kwa mila na desturi zetu, mtoto wa kike akitoka shule akirudi ataambiwa yeye ndo awashe jiko, yeye ndo atafute kuni, yeye ndo awashe mkaa, yeye ndo apike chakula. Anapotumia nishati chafu, akimaliza kuandaa kile chakula amechoka, hata ule muda wa kurudia aliyojifunza shuleni anakuwa hakuna. Hata akifanya homework anakuwa amechoka, analala. Kwa nini analala? Ni kwa sababu amevuta hewa yenye sumu itokanayo na kuni na mkaa. Hata mahudhurio shuleni yanakuwa ni hafifu, kwa sababu yeye mtoto wa kike yule muda mwingi anashughulika na shughuli za kupika kutumia nishati isiyo salama. Na tunasema ukimwelimisha mtoto wa kike umeelimisha jamii. Lakini mwanamke yule mwingine na hamu ya kujiendeleza kielimu, kwa sababu anatumia muda Nishati chafu Songwe mwisho. Ndugu zangu, niwaombe walimu tulioko hapa, tunapata hii elimu, tukawe mabalozi, tukawe mabalozi. Lakini kama nilivyosema, Daktari Samia Suluhu Hassan alizindua mkakati wa nishati safi ya kupikia. Juzi tumemshuhudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kinara namba moja, mwongoza njia, kipenzi cha Watanzania, anapika jikoni. Tumpigie makofi. Amepika kwa kutumia nishati safi. Lengo ni kuendelea kutoa hii elimu ambayo leo Songwe tunaiongea hapa. Mama huyu ameonyesha kwa vitendo umuhimu wa kutumia nishati safi. Wanasongwe, tuko tayari kumuunga mkono? Songwe oye! Tumemuona akipika, si ndio jamani? Anapika. Upishi wa nishati safi ni usafi. Tumesema hapa, dada Felista ametuongoza. Kwa nini tunaoga baada ya kupika? Kwa nini tusioge kabla ya kupika? Wanaume, jisikieni fahari unapomwona mke wako anapendeza, huku anakuandalia chakula mezani, anakupikia chakula chako vizuri, inapendeza. Mwanaume, jisikie fahari familia yako ikiwa na afya njema kwa kutumia nishati safi. Mama, jisikie fahari afya yako ikiwa njema kwa kutumia nishati safi. Watendaji wa kata, jisikieni fahari kata yako ikiwa salama kwa kutumia nishati safi. Viongozi wangu wa dini, jisikie raha ukiona waumini wako wako salama kwa kutumia nishati safi. Wakuu wa wilaya, jisikieni raha wilaya iko salama kwa kutumia nishati safi. Maafisa tarafa, jisikieni raha kuona tarafa yako iko salama kwa kutumia nishati safi. Kutumia nishati safi ni salama kwako na familia yako na taifa. Ndugu zangu, kama nilivyosema, ukitumia nishati safi tutapunguza magonjwa yatokanayo na mfumo wa upumuaji, na macho yetu yatakuwa meupe, pumu, saratani, sijui macho, sijui vikohozi vitaondoka. Lakini afya kwa wanawake na watoto itaimarika kwa sababu anatumia nishati safi. Lakini mazingira yetu yatatunzwa kwa sababu tutapunguza kukata miti ovyo. Uchumi wetu utakuwa kwa sababu tutaokoa muda na fedha. Na ndio maana tunasema nishati safi ya kupikia ni nafuu ukilinganisha na matumizi ya kuni na mkaa. Nilikuwa namuuliza basi hapa, hivi hapa Songwe gunia la mkaa ni shilingi ngapi? Akaniambia takriban 30,000. Shilingi ngapi? 40 mpaka 50 mpaka 60. Na hiyo gunia tegemea na idadi ya familia yako. Wakati mwingine halikufikishi mwezi mmoja. Umetumia 40,000 au 50, umetumia wiki mbili. Baada ya wiki mbili umetumia tena 40,000 au 50. Kwa mwezi umetumia zaidi ya 100,000 kwa mkaa tu. Kwa mkaa tu. Lakini ukinunua ule mtungi wa gesi wa kilo 15 kwa shilingi 60,000, kutegemea na familia yako, inaweza kufikisha mwezi mzima. Lakini ukitumia au na zaidi, kutegemea na familia, ukitumia majiko haya tunaita majiko ya mvuke, haya umeme, ukipikia maharage, natumia mfano maharage sababu chakula kigumu kuiva, Gharama. Kufanyiwa vitendo vya ukatili porini ni gharama. Kuumwa ni gharama. Wakati mwingine ukiumwa kupata madhara, familia tumia kale kale kaakiba kadogo kukutibu ni gharama. Ndio maana tunasema nishati safi ni rahisi. Yaangalie haya yote. Kukata miti kupata jangwa ni gharama. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan amepeleka umeme karibu vijiji vyote nchini. Songwe hamna umeme? Vijiji vina umeme? Umelipa kupata umeme vijijini shilingi 27,000. Ukaingiza umeme, ukapata lile jiko lako la umeme, ukapikia, ukatumia either unit moja au chini ya unit. Juzi nilikuwa naongea na mama mmoja, anasema mimi nyumbani kwangu huku kijijini nikipika maharage naenda kila sasa kuangalia huku, kuangalia huku, mbona akamaliziki? Yote hii Rais Samia Suluhu Hassan ameweka mazingira rahisi ili wanawake sasa tubadilike, tutumie nishati safi ya kupikia. Lakini hapa hapo utaokoa fedha zako, utaokoa na muda ukitumia nishati safi ya kupikia. Songwe wewe. Fursa ya ajira pia. Nishati safi ya kupikia ni fursa ya ajira kwa vijana wetu. Sasa hivi wako vijana ambao wanatengeneza majiko banifu, lakini vile vile wako vijana wamefungua senta mbalimbali za kuuza gesi. Songwe hongereni sana. Wakati naingia ndani ya mkoa nimeona senta mbalimbali zinauza gesi, nikajua hapa Songwe inaanza kueleweka. Hongereni sana wana Songwe. Lakini uchumi utakuwa. Vijana, changamkieni fursa hii ya nishati safi. Tengenezeni majiko banifu yanayotumia kuni kidogo na mkaa kidogo. Kijamii, maisha yataboreka ya kila siku. Usawa wa kijinsia utaongezeka kwa sababu tutakuwa tumepunguza muda wa kupika, lakini tutapata muda wa kushiriki shughuli za kiuchumi na kijamii. Lakini tutatunza mazingira yetu. Ukataji miti ovyo utapungua, na hivyo utapunguza kiwango cha hewa chafu, yaani gesi joto, na tutaongeza kiwango cha hewa safi ya oksijeni inayozalishwa na miti, na uharibifu wa tabaka la ozoni utapungua. Lakini vile vile, ndugu zangu Wanasongwe, tukitumia nishati safi tutakuwa tumelinda, tumeongeza taaluma mashuleni, taaluma itapanda. Mikakati ambayo serikali katika kuingiza matumizi safi ya kupikia imefanya rafiki, lakini vile vile imeanzisha mkakati huu tayari upo wa nishati safi, lakini iko sera ya taifa ya mazingira mwaka 2021, lakini vile vile tayari imetengeneza mkakati wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, imeweka mpango kabambe wa hifadhi ya mazingira mwaka 2022 mpaka 32, imeweka mchango wa taifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, yani National Climate Contribution NDC. Lakini vile vile serikali yatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 mpaka 25, ibara ya 62 inaelekeza serikali kuchukua hatua madhubuti kuendelea kuimarisha nishati kwa wananchi. Lakini ibara ya 235A inaelekeza kubuni na kuweka mikakati ya kupunguza matumizi ya kuni na mkaa kwa lengo la kupunguza kasi ya uharibifu wa mazingira na kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala ikiwemo gesi na umeme kama tunavyofanya leo Songwe. Ibara ya 235A inaelekeza kuboresha utekelezaji wa mikakati ya kampeni ya kukabiliana na uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo hapa haya tunayoyafanya pia ilani imetuelekeza. Lakini vile vile ni serikali imeweka mazingira wezeshi kwa wadau wa nishati safi ya kupikia nchini ili kuweza kupata nishati hii Bei rahisi na nafuu. Naomba niwaambie Wanasongwe, Rais Samia Suluhu Hassan ameweka mazingira mazuri nchini ili wawekezaji wa ndani na wa nje waje wawekeze katika sekta hii ya nishati. Na sasa hivi wameshaanza kuja na wengine walioko nchini wameanza kuonekana. Tunahitaji sasa tufikie mahali tuanze kulipia gesi kama tunavyolipia umeme, luku au vocha. Tunasema tuna teknolojia ya pay as you cook. Nishati safi oye! Unataka kupika gesi 5,000 unanunua, ya 10,000 unanunua, ya 20,000 unaweka. Na tayari baadhi ya makampuni yameshaonyesha nia, wengine wameshafika nchini. Kuna kifaa kinafungwa pale kwenye mtungi pale, unakuwa umeunganishwa wewe na simu, unasema nahitaji gesi ya shilingi 5,000, ule mtungi unaachia, unapiga kisha 5,000 yake unakata, unapiga tena simu, mtungi unakaribia kuisha, unaona kuona wanakuja kubadilisha ule mtungi. Huwezi kupika zaidi ya hela uliyolipia, huwezi. Songwe oye! Hiyo tunahitaji sasa wawekezaji hao, serikali imeweka mazingira mazuri na rafiki, waje wawekeze nchini kwa nini inaitwa clean cooking technology au teknolojia ya nishati safi. Kuna mahali wameshaanza ndani ya nchi, lakini tunaendelea kukaribisha wawekezaji wengine nchini. Lakini lingine niwaambie, juzi Mheshimiwa Rais ametoa takriban shilingi bilioni 70 kama ruzuku kwenye nishati safi. Tumpigie makofi rais wetu. Tayari serikali imekwisha saini mkataba na makampuni haya ya gesi, ili sasa gesi hiyo iwe na ruzuku. Ule mtungi wa kilo 6 kama unauza shilingi 46,000 utanunua kwa shilingi 22,500. Nani kama Samia? Huyo ndio Samia Suluhu Hassan bwana, anaowapenda Watanzania wake. Tumpigie makofi rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Wawekezaji wanakuja, ruzuku inakuja, na kwenye mkakati huu tumeeleza, na mengine kamishna wa nishati ameeleza. Kasikia mazingira wezeshi yanakuja, na ndio maana kwenye mkakati tuna 3R A, 3A, affordability, availability na accessibility. Yaani mama anapika aweze kuifikia gesi hapa mpaka karibu ipo, ugali usio mbichi pale pale anabadilisha, lakini aifikie na aweze kununua. Lakini vile vile serikali imeelekeza taasisi ambazo zinalisha watu zaidi ya 100 ifikapo tarehe 30 mwezi Agosti 2024 taasisi hizo zitumie nishati safi ya kupikia. Daktari Samia Suluhu Hassan rais wetu alitoa maelekezo haya. Lakini cha kushangaza, Songwe mpaka leo hii taasisi hizo hakuna taasisi moja inayopikia nishati safi. Ina maana kama shule, magereza hakuna, mahospitali hakuna, zinazolisha zaidi ya watu 100. Niwaambie wakuu wa taasisi, hili sio hiari, ni lazima. Badilikeni. Kama taasisi zingine zimeweza, kwa nini nyinyi wakuu wa taasisi Songwe msiweze? Jana tulikuwa pale chuo cha ualimu Sumbawanga, nishati safi, umepika jiko liko safi, kwa sababu mkitumia nishati ambayo sio salama, taasisi ndio mnaongoza kwa ukataji wa miti. Magereza Songwe, si zipo magereza Songwe? Zipo magereza, wanaongoza kukata miti kwa uharibifu wa mazingira, ingawa na wengine wanakwenda kuwa wafaidikaji wakubwa kwa hizi shilingi bilioni 50. Tunahitaji taasisi tubadilike.
Kama wengine wameweza, kwa nini nyie mshindwe? Ziko shule za sekondari sasa hivi zinatumia nishati safi. Ziko hospitali zinalisha chakula zinatumia nishati safi. Magereza yanatumia nishati safi. Kwa nini na vyuo mbalimbali kutumia nishati safi? Kwa nini Songwe mpaka leo hii hakuna taasisi hata moja inayotumia nishati safi? Huko ni kukiuka maelekezo ya viongozi wetu. Songwe, badilikeni. Taarifa tulionayo, hakuna hata taasisi moja ambayo imetekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kutumia nishati safi ya kupikia ndani ya mkoa huu. Mbona mikoa mingine wameweza, kwani Songwe mnashindwa? Sio hiari, ni lazima kwa taasisi. Sasa unakwisha, hakuna taasisi hata moja. Tubadilike, tutunze afya za wanaotuhudumia kwenye taasisi zetu, tutunze mazingira yetu. Kwa hiyo niwaombe wakuu wa taasisi wote mlioko hapa, tukabadilike, tukatumie nishati safi. Kwenda kinyume na hivyo ni kutotekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu. Lingine, ndugu zangu Wanasongwe, tunafahamu rais wetu anazo ara nne anazoongoza nchi yetu, anazotumia kupeleka taifa hili mbele. Ziko ara nne. Ara ya kwanza inaitwa resilience au ustahimilivu. Tukitumia nishati safi ya kupikia, tunaweka ustahimilivu wa mazingira na ekolojia yake unakuwepo, kwa sababu hatutokata miti. Kwa hiyo utaona hapa huwezi kutofautisha nishati safi ya kupikia na ara nne za Mheshimiwa Rais. Ara nyingine ni rebuild ya kujenga upya. Tukitumia nishati safi ya kupikia, nchi inakwenda kuendelea kujengwa upya kiuchumi. Mazingira yetu yatatunzwa. Mazingira yakitunzwa ni kichocheo cha ukuaji wa uchumi na maendeleo endelevu nchini yataendelea kuwepo. Tukitumia ala nyingine ya maboresho au reform, tukitumia nishati safi ya kupikia, matumizi ya nishati safi ya kupikia, tukaachana na nishati chafu ya kupikia, mazingira yetu yataboreka, afya zitaboreka, uchumi wetu utakuwa kuanzia ngazi ya kaya mpaka taifa. Na ndio maana rais wetu sasa anaboresha, tutoke kutumia nishati chafu twende kutumia nishati safi. Ala nyingine ni reconciliation, yani upatanisho. Mazingira yetu yakitunzwa kwa kutokata miti ovyo ili upate kuni na mkaa, tunaleta upatanisho kati ya wanadamu na mazingira, tunakuwa rafiki wa mazingira. Wakati mwingine kukata ule mti unalia, ila kwa sababu hautoi sauti ukausikia. Ukiutunza unaleta ule upatanisho kati ya mwanadamu na mazingira na taifa letu na mataifa mengine. Hapa utaona huwezi kutofautisha 4R za Mheshimiwa Rais na matumizi ya nishati safi ya kupikia. Ndugu zangu, wito wangu kwenu, naomba wote tulioko hapa, kila mtu akafanya wajibu wake na ambaye hayuko hapa, twendeni tukae mabalozi tukaseme hivi, sasa wakati umefika, tuache kutumia nishati chafu, tutumie nishati safi. Twendeni tukahamasishe na kutoa elimu ya kutosha kwa jamii inayotuzunguka, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, wakuu wa mikoa, viongozi wa mitaa, viongozi wa vijiji, viongozi wa dini, viongozi wa mila, watu maarufu, viongozi wangu wa chama, kila mtu akafanya wajibu wake. Twendeni tukahamasishe matumizi ya nishati safi ya kupikia, tulinde afya yetu, tujenge taifa letu, Tuyatunze mazingira yetu, na yenyewe yatutunze sisi. Kila mtu akafanye wajibu wake. Natoa rai kwenu Wanasongwe, twendeni tukamuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika juhudi zake za kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia nchini, ili tuhakikishe mazingira yetu yanatunzwa, tunaimarisha afya zetu, tunapana magonjwa, tunakuza elimu yetu, lakini vile vile tunamkomboa mwanamke kielimu na kukuza uchumi kwa ujumla. Mwanamke huyu ni tunu. Tumuone mwanamke huyu wa Tanzania ni tunu kutoka kwa Mungu. Tumtunze, tumpende, tujisikie fahari afya yake ikiendelea kuimarika. Wanasongwe, mko tayari? Wanasongwe, kwa pamoja tuseme tumtue mama kuni kichwani. Wanasongwe, kwa pamoja tumtue mama kuni kichwani. Mko tayari kumtua mama kuni kichwani? Mko tayari Wanasongwe? Wanasongwe, nawaambia masizi sio mpango mzima saizi. Masizi tupa kule. Wanasongwe tuseme masizi tupa kule. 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 Tumtue mama kuni kichwani. Tumtue mama kuni kichwani. Tumtue mwanamke kuni kichwani. Tumtue mtoto wa kike kuni kichwani. Tumtue mke wako kuni kichwani. Mtue bibi yako kuni kichwani. Mtue dada yako kuni kichwani. Mtue shangazi yako kuni kichwani.